Sasa nataka nililete kwenu jina la kijana wetu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Tanzania ilisituka baada ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na mgombea urais Rais Samia Suluhu Hassan kumteua Katibu Mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025. Taarifa hiyo iliyotolewa Jumapili Januari 19, 2025 wakati wa mkutano mkuu maalum uliofanyika mjini Dodoma. Tumekuletea dondoo kadhaa kuhusu Dr. Emmanuel Nchimbi alipotoka na hadi kufikia hapa alipo. Dr. Nchimbi aliyeteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa CCM mnamo Januari 15, 2024 baada ya Daniel Chongolo kujiuzulu Novemba 2023, ana historia ndefu ya uongozi na utumishi ndani ya chama na serikalini. Safari yake ya kisiasa ya Dr. Nchimbi ilianza mwaka 1997 alipohitimu stashahada ya juu ya utawala kutoka IDM-Mzumbe. Aliteuliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC na mwaka mmoja baadaye akawa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM. Mnamo 2023 katika utawala wa Rais Benjamin Mkapa, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Bunda. Mwaka 2005 alichaguliwa kuwa mbunge wa Songea mjini, nafasi aliyodumu nayo hadi 2020. Katika kipindi hiki alihudumu kama naibu waziri na waziri katika wizara mbalimbali ikiwemo habari, utamaduni na michezo, ajira na kazi, ulinzi na mambo ya ndani. Baada ya kujiuzuru wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani mnamo 2013, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa balozi na aliwakilisha Tanzania nchini Brazil 2016, 2021 na Misri 2022, 2023. Dr. Nchimbi alizaliwa Disemba 24 mwaka 1971 mkoani Mbeya. Alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Oysterbay jijini Dar es Salaam na kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Uru, Sangu na Forest Hill. Alihitimu masomo ya juu katika chuo kikuu cha Mzumbe akipata shahada ya uzamili na uzamivu katika usimamizi wa biashara. Dr. Nchimbi ni mume wa jane na baba wa watoto watatu. Uteuzi wake kama mgombea mwenza unaashiria ushawishi wake wa muda mrefu ndani ya CCM na uaminifu wa chama kwa uzoefu wake katika uongozi. Haya ni yale machache kumhusu Dr. Emmanuel Nchimbi. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.
Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.